Kuna mdada akaniambia akasema, mama, mimi kama mimi mume wangu atakuwa nifanye kama baba, sitaki. Ah, jamani, Mungu awape bwana mambo mnayohitaji. Yeah. Kumbe wenzetu mnataka wanaume ambao wanawatreat vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, basi naomba niende kwenye kipengele changu cha leo kwa sababu ya muda. Leo tumetumia muda sana, lakini yote ni mema. Sio nyinyi ambao huwa mnakuja mtuletea vile vimemo, mchungaji muda umeisha. Wewe kama muda wako umeisha unasimama unaenda zako nyumbani. Sisi muda wetu bado upo. Si kwa kweli leo ni Jumapili. Kwa hiyo hatuna haraka. Sawa, mtumishi wa Mungu ametuambia hapa kwamba tuanze kwa kuparaphrase au kwa kurudia, sio paraphrase, kwa kurudia kule ambako tulikuwa tumefundishwa wiki iliyopita kwa habari ya ulinzi wa kifedha, financial security kwa mwanamke. Nilikuwa nimekaa naye Juma baada ya ibada, huwa tuna tabia ya kukaa chini na kufanya kama nini, tathmini eh? Yes. Sasa nikaa namwambia mtumishi wa Mungu, uliongea vizuri sana kuhusu security au mahitaji ya mwanamke, lakini because you're not a woman, kwa sababu wewe sio mwanamke, unaweza usielewe sana. Kwa hiyo ngoja mimi nikawaelezea kaka ambavyo wanawake wanataka. So I'm here on behalf of women. Kwa hiyo niko hapa kuwasemea, mimi kama balozi wenu niko hapa kuwasemea. Kwa hiyo naamini Bwana Yesu kwamba hao kaka watanielewa, na kama kuna mtu atabahatika kupata kijana humu ndani, atapata mtu ambaye ni mtu wa maana kwa jina la Yesu. Sawa, kama kawaida yangu jamani, mimi nikisimama kama kawaida ninawapenda, lakini jambo la pili huwa najisikia vizuri nikiwaona. Mimi nina imani na vijana wa Tanzania na imani na vijana wa ABC Global Mbeya City. Hata kama hujielewi, you are confused, haujui maisha yako yanaendaje, yani mwenyewe uelewe, ukisema hebu elezea maisha yako kwa sentensi moja. Kuna mwingine anasema majanga, mwingine anasema taabu, dhiki, chochote, lakini mimi nakuamini. Na ndio maana hakuna siku ushakuja uniambia kichwa chako, unaniambia mama hivi na hivi, nikamwambia wewe bwana umechanganyikiwa bwana. Haipo siku hiyo, kwa sababu mimi nakuamini. Ninaamini katika vijana. Ninaamini kwamba vijana ndio watu ambao wana uwezo wa kuiona kesho ambayo bado hawajaipata. Wazee wengi kesho yao wameshaishika mkononi kama walishika, na kama walishaipoteza walishaipoteza. Lakini napoongea na vijana najua kwamba naongea na watu ambao wana sehemu wanaenda, kuna umbali wanaenda, kuna nafasi watachukua, kuna aina ya watu watakuwa. Kwa hiyo ninajisikia vizuri kuongea na watu ambao bado wanaweza kuwa chochote. Yani provided muda bado upo upande wao. Kwa ujana bwana ni kitu serious sana. Usikichukulie easy, sawa? Naomba niongee kidogo kuhusu financial security alafu tuendelee kwenye nani ya leo nini, somo la leo. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameanza kutufundisha kwamba mahitaji ya mwanamke, hitaji la kwanza akasema kwamba ni ulinzi. Kitu ambacho kiko so contrary na kule kwenye mitandao na motivational speakers na kina nani waga wanatuambia kwamba mwanamke ukimpa hela tu anatulia. Lakini hawatuambii kwamba kuna watu ambao wana hela ambao mimi nawajua, ambao nimewasoma. Mimi napenda kusoma soma sana, sio kusoma, napenda kusoma soma sana. So nasoma like everything ambacho najua kama kinaweza kuniongezea ufahamu. Sio kila kitu, sio kama wewe. Stories sio za nini, stories tamu za mapenzi upo unasoma. Mimi sisomagi vya hivyo. Kwa hiyo siku moja nikasoma nikaona kwamba wanasema Bill Gates alikuwa ameachana na mke wake anaitwa Melinda Gates. Na yule mama akaondoka na nusu nafikiri ya utajiri wa Bill Gates. Na Bill Gates saizi hayupo kwenye ile list ya watu 10 ambao ni wana hela zaidi duniani. Nafikiri kwa sababu yule mama alivyopiga panga. Lakini mwanamke akaingia kwenye list ya wanawake wenye hela zaidi duniani. Don't play with a woman, oh. Sawa, unaona mzani ukawa umecheza. Kwa Bill Gates hayupo kwenye zile top 10 za watu ambao wana hela, lakini mwanamke ameingia kwenye top 10 ya wanawake wenye hela duniani. Lengo langu sio hilo. Lengo langu la kusema hivi ni kuambia kwamba kama ingelikuwa kwamba fedha ndio inafanya watu watulie, wanawake watulie kwenye ndoa, wawe na ndoa nzuri, kwa nini wenye hela wengi hawana ndoa nzuri? Na msinikoti vibaya, hela sio mbaya. Ehe. Kwa hiyo unagundua kwamba Anachosema mtumishi wa Mungu kwamba sisi hitaji letu la kwanza ni ulinzi, ni kweli. Lakini hitaji la kifedha kwetu sisi ni moja ya njia ya kuonesha ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi kwetu fedha sio kwa ajili kama ninyi wanaume. Sisi kwetu fedha ni kitu ambacho ni kama ulinzi. Kama Biblia inavyosema, si ndio? Anasema kama hekima ilivyo ulinzi, ndivyo na fedha ilivyo ulinzi. Na kwa mwanamke ndio zaidi kabisa. Mwanamke anaweza akawa na hela nyumbani, sio kwamba anatumia, atumia hata. Ila anagundua kwamba hapa nyumbani nina uwezo. Tena wanawake sasa wengi sio wa binafsi, uoga wajifikirie wao. Ni wanawake siku hizi kuna kizazi tu, kuna kizazi ambacho kimekuwa indoctrinated, na nawaombea kwamba msiwepo miongoni mwao watu wa hivyo. Kuna watu ambao ni wabinafsi sana, ambao ni sio nature ya mwanamke. Mwanamke sio binafsi, unajua. Hivi unajua tu tendency ya mtu kuolewa na kushika mimba na kuzaa sio binafsi huo. Kwa sababu mtu kabla hajashika mimba alikuwa kama Gladi hapa. Anashika mimba anazaa anakuwa kama mimi. Yaani kuna kitu tayari kinamtokea kwamba tayari yeye sio yeye peke yake, si ndio? Kwa wanawake kwa nature sio binafsi. Lakini siku hizi kuna mafundisho yamekuja yanataka kumuonesha mwanamke kwamba yani be yourself, don't forget yourself, sijui nini for self, kila kitu sasa self. Mabinti, niwaambie ukweli, nilijifunza jambo moja kuhusu hawa watu ambao wanapenda kutuambia vitu mitandaoni. Jambo la kwanza, kabla hujampa mtu masikio, lazima ukague, ugundue. Jambo la kwanza ni mtu anayemcha Mungu. Jambo la pili, hicho anachokisema anakisema kwa ajili ya nia ya kujenga. Kwa sababu siku hizi chances are mtu anaweza kafika akachukua mic. Unafikiri siku hizi mic ni shilingi ngapi? Kwa si 25,000? Simu ile shilingi ngapi? Ile stendi shilingi ngapi? Naweza nikafika nikachukua wallpaper ya kwangu ya 7,000 nikaweka nyuma ya nani, nikachukua nani taa, nikaanza kuongea, nikasema niweke live, anaweka live. Wadada, yani hela zako ni hela zako, asisijue mwanaume hela zako, sijui nini. Na kuna binti anasema yani huyu ni mentor wangu, ni role model, anani inspire. Ladies, don't be easily inspired. Don't be easily mentored. Some people can mentor you to error. They can mentor you to destruction. Ni kweli jana msikia mtoto wa Mungu Apostle Josema, nilikuwa namsikia mume wangu anasema hivi, ni hatari sana mwalimu akikufundisha kitu ambacho ni cha uongo. Bora nabii akisema naona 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 nyumbani kwenu mko sita, unasema ah, hamna. Haina shida. Lakini mwalimu anayeweza kukusaidia akakupatia fundisho, you better be very careful. Usisikie kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo langu la kusema hivi ni nini? Ni kwamba hivi sisi wanawake wengi nikianza kufikiria kwa habari ya fedha, nafikiria watu wa nyumbani mwangu. Wanaokaa na mimi ni mashahidi. Nafikiria kwanza watu wa nyumbani mwangu. Mimi yani my concern is the welfare of my people. Sawa sawa na kitabu cha Mithali 31. Anasema yule mwanamke mwema, anasema waga anaziangalia njia za watu wa nyumbani mwake. Kwa mimi nikikaa nyumbani kwangu nawaza Furaha atakula nini? Sylvia atakula nini? Dani atakula nini? Divine amekula nini? Si mara nyingi naona natoka hivi, nyinyi mmekula? Kwani mmefunga? Leo mnakula nini? Naulize kama kuna siku nawapangia kitu cha kula nyumbani. Chagueni mnataka kula nini leo? Si ndio hivyo? Mnataka kula nini leo? Leo mama tule kitimoto ya kuchoma. Hamna shida. Leo mama tule si samaki wale wakubwa. Hamna shida. Kwa sababu nini? Sio kwa nataka fedha kwa sababu eti nataka kuvaa dhahabu mwili mzima. That is well and good. Hicho ni kizuri. Lakini lengo la kwanza ni kwa ajili kwamba mahitaji ya watu nyumbani kwangu yawe met. Kwa hiyo ukisikia mwanamke ambaye sasa ana akili zimekaa vizuri, anazungumza kuhusu hela, hazungumzi kwa sababu anataka kuvaa the most expensive things in the world. Hazungumzi kwa sababu anataka kuvaa kitu cha gharama zaidi, au aende kama wanavyotufanyia wale watu siku hizi Instagram, niko Dubai, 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 niko hapa sijui wapi. Hiyo ni nzuri, lakini cha kwanza kwetu sisi ni ile kuhakikisha kwamba nyumba yangu ina stability. Nyumba yangu ina mahitaji yake. Kitu kinachomwogopesha mwanamke yeyote yule, labda kama sijui, lakini naona wadada wapo. Kinachomwogopesha mtu yote yule ni kugundua kwamba nyumbani pana upungufu wa vitu. Yaani niamke asubuhi nigundue hamna mafuta, hamna chumvi, hamna sukari, hamna uji wa Divine, hamna maziwa, sio hamna nini.
Kwa hiyo ukisikia wanasema kwamba fedha kwa mwanamke ni ulinzi, maana yake ni kwamba yeye kwa sababu ni social being, yani mtu ambaye ameumbwa kwa namna ya kuangalia mazingira yake ya nyumbani, watu ambao ni watu wake. Kwa hiyo anataka kuona kwamba wako vizuri. Utampunguzia stress sana binti yote ukimuoa kama utaanza kumsaidia kuweka mambo ya pale nyumbani yakae sawa. Mimi sijazungumza hela sijui ya kwenda kununua si wigi kwa Uncle T. Hamna. Ila wadada, kwa wadada. Kuna elimu fulani inapita huko nje, elimu fulani hivi. Sijui kama imewapata na nyie. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Hii wigi nimetoa Vietnam, ni single donor, ni bone straight, sijui na nini na nini, ele. Kwa hiyo ukija kwangu kununua, yani huyu mwanaume, kuna siku nasikia anasema hivi yeye, huyu dada amekuja kwangu, amenunua wigi ya milioni 9. Bwana wake amemnunua wigi ya milioni 9 kwa sababu ni birthday yake. He, nakwambia wewe adui yako unaishi naye nyumbani kwako, mbaya wako uko naye, yani kwamba mume wako ni mbaya wako. Na kuna watu bwana bosi, ila kweli jamani, si wengine sijui ni mamba turudi mtoni. Yeah. Punguzeni hizo. Nani amekwambia kwamba wewe your totality ina amliwa na wigi? Nani alikwambia hiyo mambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi ili kuwaondolea hizo mentality ambazo watu wanawajengea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu they are not worthy of your ears and your attention. Tafuteni watu wa maana wa kuwasikiliza. Mbona hawaambii kwamba badala ya kwenda kununua wigi kwake, si ndio? Hajakwambia kwamba hiyo milioni 9 ukatafute kiwanja. Maana hiyo ni bei ya kiwanja, si ndio? Huku mbele ya kiwanja upati milioni 9. Kwa nini anakazania tu mawigi? Unajua kwamba yeye anafanya pale biashara. Lakini wanawake nakwambia ndio wanamchukua. Yaani Uncle T amesema, yaani kweli wanawake wanaume hawa hawatuvalishi mawigi. Kama unataka kununua wigi ya milioni 9, chukua hela yako kanunue. Kwa lazima kununulie mtu. Lengo langu ni nini? Napozungumza kuhusu financial security kwa mwanamke, maana yake ni kwamba ule uwezo, jambo la kwanza, wa kumeet yale mahitaji ambayo ni basic pale nyumbani. Na uwezo wa kuprovide pale nyumbani pale kwamba imetokea emergency fulani, pasiwe na lack kwamba nianze kuteseka kwamba hii jamani, hivi hela inatoka wapi? Pampasi za dizi zimeisha, tunaanza kutafutana mume wangu. Inaniweka kwenye easy sana nikigundua kwamba pampasi ya dizi kisha hata saa 8 za usiku naweza nikanunua. Hiyo mimi kwangu hii very easy. Mume wangu wakati tunaoana, kuna kipindi nikaanza kuwa na heka heka. I was having a lot of issues. Naambia mume wangu, si nifanye hiki. Na siku ikitokea kwamba baba hapana hela, ndio naanza kumwambia mipango yangu ya kifedha sasa. Yaani nilikwambia tufanye hivi, hatujafanya. Nikiwa na hela sikumbuki. Baadaye nikagundua ni kwa sababu ndani yangu I was not secure. Na yeye nafikiri Mungu akampa tukapata kama hekima fulani hivi. Kwa hiyo tukawa tumeallocate hela zetu kwa namna fulani. Nimewambia ukweli. Nimpenda mtumishi wa Mungu kati naolewa, aliye kufundisha mtumishi anaitwa Sam Oye, Reverend Sam Oye. Akasema hivi kwamba kwenye ndoa shida sio kuwepo kwa hela au kukosekana kwa hela. Shida ni watu waliooana. Kabisa. Si nimesema hapa kuna watu wana hela lakini wameachana. Sijasema msio na hela, lakini nasema hivi, usiingie kwenye ndoa binti ukadhani kwamba yani nikifika pale hela ziwepo nini tu naziona tu yani. Shida sio hiyo, shida ni wewe uliyeingia kwenye ndoa. Una mentality gani kuhusu hela? Hiyo ndio shida iliyoko. Hakuna cha hatukuwa na hela au tulikuwa nazo. Kuna watu walianza wakiwa zero, wakashikamana na wakafanikiwa. Kuna watu walianza wakiwa na vitu, saa hizi ni hawana chochote. Kwa hiyo ni mentality yako unaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo baba alisaidia sana. Hata wakati mume wangu akasema, bwana sijui mambo ya kazi na nini. Obviously hajakuwa na shida hela sana kwenye ndoa hivyo. Yaani kwamba ile yeye hatuna si Shasikia shida za watu mpaka naogopa. Mimi sijawahi. So nilikuwa kwa sababu nimeanza kujikompea na watu wengine. Na moja ya shida kubwa wanawake ni hiyo, comparison. Anajikompea, mimi nimemaliza chuo saizi, kuna mwenzangu ameolewa, mwingine pale Dr. Mary ameshachumbiwa, mimi bado, yani na nini nini, ya mimi kila kitu mimi bado, mimi bado, mimi bado, mimi bado. Ile ndio inamfanya anakaa akiwa hana utulivu. Nimeenda nyumbani kwake, ana oveni, ana pressure cooker. Unaona vitu anavyosema? Hasemi gari aka. Anasemea vile vitu vya nyumbani pale, ana makochi mazuri, yeye na watoto wake wanavaa vizuri, yani pale pale nyumbani pale ndo anapasemea sana mwanamke sana.
Kwa hiyo cha msingi pale Mungu akatupa hekima na miangu ya kwanza kuallocate hela ambayo tulikuwa nayo, kwamba at least mahitaji ambayo ni ya lazima ya muhimu yawe allocated na hela yake. Hiyo ikanipunguzia sana mzigo kwa kweli. Nikashangaa nimeanza na kung'aa. Ya, nimeanza na kunenepa. Sio kwa sababu nini? Kwa sababu sasa hizi najisikia nina ulinzi, najisikia yani jambo la kwanza naona kabisa kwamba kuna hatua tunapiga. Kwa hiyo najisikia vizuri. Kuna mtu amenielewa? Na kwenye hicho kipengele naomba niongee kitu kimoja. Mambo ambayo anafanya mwanamke ajisikie yuko salama kifedha kwenye familia. Mambo ambayo anafanya mwanamke ajione kwamba yuko salama kifedha nyumbani au kwenye familia au kwenye ndoa. Jambo la kwanza ni pale ambapo anaona kwamba mwanamume aliyekuwa naye ni mwanaume mwajibikaji kwa familia yake. Mwanamume anaiwajibikia familia yake. Kipata mtu ambaye unajua kwamba huyu ni mwajibikaji, yaani kwamba anajua kwamba ni mtu ambaye sisi hii familia, au kwanza jambo la kwanza ni mtu ambaye ni mwaminifu na ni mchapakazi. Jambo la kwanza ni mwajibikaji, ni mtu mwaminifu na ni mchapakazi. Kwa kweli mimi sidhani kama kuna mwanamke anataka mwanaume ambaye ni mvivu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwajibikaji, mtu anayewajibikia familia yake, mtu ambaye unajua kabisa yani huyu anakuambia bwana, na kuna mradi nafanya. Unamwona asubuhi heka heka, anakimbizana, anaenda kazini, sio anafanya nini? Yuko busy. Hata kama huyo mwanamume mwisho wa siku hata time nyumbani, ila mke wake, jambo la kwanza anajisikia salama. Niko na mtu ambaye hata iweje atafanikiwa. Watumishi wa Mungu kama kadangu, mimi wanaenda upande wa secular, then nakuja kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu the same kilibuchi. Mume wako, mke wako nyumbani anataka kuona kwamba sio mtu, watu wana mentality mbaya sana kuhusu utumishi wa Mungu. Anaamini kwamba mtu akiwa mchungaji siku pekee anafanya kazi ni Jumapili. Kwa akitoka Jumapili, Jumatatu anaweka miguu juu, anasema anapumzika. Jumanne anapumzika. Lakini nilikuwa naambia watu naoishi nao nyumbani, nikamwambia ninyi mnakaa na sisi. Siku gani mmetuona tunaweka tumeingiza miguu juu hivi? Tangu mmeanza kukaa na sisi. Siku gani fulani umeona mimi nimeamka saa 4 tangu mmeanza kukaa? Unasema mama ameamka saa 4 asubuhi. Siku gani umeona niko idle, niko jamani. I'm so busy. I'm very busy. I have a lot. Na mambo mengi sana. Lengo langu ni kuambia hivi watumishi wa Mungu, usiingie na mentality mbaya kuhusu utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu ni kazi. Narudia tena, utumishi wa Mungu ni kazi. Ni kila nikisimama nitaongea jambo. Utumishi wa Mungu ni kazi. Kama utamuoa binti wa watu naye ni mtumishi wa Mungu, please prove to her that you are called. Oh. Prove to her. Akuone kabisa kwamba huyu ndugu bwana anaijua kazi ya uchungaji. Anajua majukumu ya kichungaji, anajua miiko ya kichungaji, anajua wajibu wa mchungaji. Hasa anashangaa muda wote anaingia chumbani, mara umeangaa PSG na Arsenal hajakaa sawa, mara Simba sijui na Singida wapi, sijui haja, yani sasa anashindwa kuelewa huyu ni nani, mcheza mpira au mchungaji? Maana tangu anioa ameniambia ni apostle. Sasa apostle huyu anashinda nani anaangalia mpira? Mpira ni sehemu ya apostleship. Kwa hiyo kuone una ratiba ya kueleweka. Eti kumbe ni mchungaji kwa unaamka unavyojisikia wewe. Leo saa 2, kesho saa 3, kesho saa 12, kesho amna, afipoko vya hivyo amna. Mimi nimekaa kwa BSK nimeona baba ni mtu ambaye kwa kweli ni mfanyakazi. Anastahili kuwa na alivyokuwa navyo. Baba unaweza ukashangaa nyinyi mmelala saa 5 labda. Yeye utasikia saa 7 labda ya kidogo kidogo. Sina anasikiza kitu. Yaani muda wote ana activity, ana activity. Kama haombi anasoma, kama hasomi anaongea na mtu. Utasikia tu kwa jina la Yesu, unasikia zile. Out, toka. Anaweza msimuone wiki nzima nje, lakini utasikia kule chumbani anaongea na watu, anaombea watu, anashauri watu, anakutana na watu. Sasa wewe kwa nini unasema kwamba ni mchungaji na unadhani kwamba mchungaji ni kuja kulala? Mimi kwanza ningekuwa najua kazi yenyewe ndio iko hivi, unafikiri hata ningekubali? Haka. Mbona nursing haina shida?
Simu kimeweza kutoka kazini, haufuatilie mtu, amekunywa dawa atajua yeye, alikufa atajua yeye. Lakini uchungaji hapana, nimekuombea hapa, lazima nikutafute. Halo, unaendeleaje? Kile kichomi bado kinakusumbua, zile ndoto ambayo bado unaota, lazima nikutafute. Kuna siku nakaa nyumbani na mume wangu tumekaa usiku, baba, baba kuna emergency. Nasema hivi ndio tungekuwa tunafanya zile kazi zetu kama mume wangu engineering hivi, angekuwa anateseka kwamba eti sasa emergency sasa usiku hii. Mnaanza pale kupambana. Kuna siku mtu anapiga simu, halo mchungaji, sijui mke wangu kafanya nini? Mnaanza pale kayaga yaga, unataka kuomba utaomba, utaki utaomba. So kama unasema kwamba wewe ni nani? Ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu, do what is needed. Mambo yako mengi ya kufanya. Haujui kila kitu. Haujafika, haujawa na upako wa namna hiyo. Haujawa na majibu ya namna hiyo, haujawa na matokeo ya namna hiyo. So you are pressing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke anataka mtu ambaye kama kweli utakuwa ajione kwamba yuko salama kifedha, akuone kwamba unawajibika. Akuone unawajibika. Uko busy pale na makaratasi yako unachola, sijui unafanya sijui nini zile sijui architecture sijui kitu gani. Chola chola sijui na ajua mimi mwanamume naye. Akitoka nje utasikia mama engineer, yani yuko ana shida, ana shida. Bwana. Kwa kweli baba amesafiri. Sinajua ameenda kwenye ule mradi kule Songea. Yaani ajisikia vizuri kujua kama na mwanaume nyumbani ambaye sio mvivu. Mwanaume mvivu ni tishio kwa mwanamke. Naambia kweli. Kwanza utamsikia anaanza kuongea. Mama fulani. Kwani humu ndani mbona mnalala sana? Hasa anaongea na usigeli kana anakusema wewe. Muda wote TV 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 TV, simu simu. Hizo simu zinapika humu ndani. Kumbe anaongea na nani? Na mume wake. Yuko juu juu ana kisilani muda wote. Yaani humu ndani watu wote simu simu. Hello, hey hey. Kwani yeye hamwezi kutulia? Anaongea na mume wake kupitia wewe. So be financially, yani uwe mtu ambaye ni hadi weka. Hadi weka. Naambia kweli. Inaleta raha kwa mwanamke, anajua yani hapa lazima tutoboe. Hata mizimu gani iungane lazima tutoboe. Inamletea utulivu sana. Jambo lingine, mwanamke anataka kujua kwamba mume wake ni mtu ambaye ataonyesha commitment yake kwenye kuihudumia familia yake. Yaani mtu ambaye amejitoa na anasema kabisa waziwazi kwamba mimi napenda kuihudumia familia yangu. Napenda kutoa kwa ajili ya familia yangu. Mtu atakuwa secure akigundua kwamba wewe anakuona sasa you are dedicated, uko yani umejitoa kwa ajili ya kuhudumia familia yako. Anajua mimi mume wangu sio mbinafsi. Amejitoa kwa ajili ya kuhudumia familia yetu. Inamletea utulivu sana mwanamke. Wakati mume wangu alikuwa nilikuwa kwenye mahusiano, kwa kweli alikuwa hana hali nzuri sana ya kiuchumi, sema tu si kweli. Yeah, ikawa ni mchakato. So siku moja ikawa birthday yangu. Sasa mimi nilikuwa sishirikagi birthday. Yaani kwanza nilikuwa nasahau. Sasa hiyo siku nimekaa zangu tu mimi. Akaniambia, leo si birthday yako. Niko birthday yangu? Nilisahau mimi. Kwa hiyo nilikuwa nasahau kwa sababu nilikuwa sikumbuki, nilikuwa nasahau. Akanitumia hela. Aliponitumia hela akanitumia SMS ya muamala inaonyesha kwamba mbakiwa na salio shilingi 100. Ha. Nikasema I'm getting married. Oh. Kama mwanaume anaweza akatoa hela yote, aili ni kama ni wewe usingeolewa. Naolewa. Anatoa hela yote kwa ajili yangu. Ha. Huyo mchungaji atakutunza nini? Atanitunza. Nina ushahidi na waka nao atanitunza. Mtakula nini? Anachokula nitakula. Kwa sababu kabla hajanioa ameshanionyesha kwamba anachokula na mimi nakula. Akanambia mke wangu, akanambia nani hivi, nenda katafute keki. Ule mfurahi. Sasa kwa nini mtu hivyo mimi nianze kuona kama hawezi kunitunza? Ukiniangalia unahisi ni mtu ambaye situnzwi. Mimi natunzwa bwana. Ni wewe tu, mimi natunzwa bwana. Yes, I'm being very well taken care of. Lakini hicho nilikiona tangia tukiwa kwenye uchumba. Inaletea mimi ule utulivu kujua kwamba huyu baba ni mtu ambaye sio mbinafsi. Nilikuwa nasikia kichekesho kimoja, ila nyie wachungaji, niko kwa wachungaji, ila mimi au nina wito na wachungaji.
Kuna mchungaji mmoja bwana ameoa dada wa watu, watoto nyumbani na mwanamke wamevaa vitenge vimepauka, nakwambia nguo zimechakaa, yeye amekula suti, nyumbani hakuna chakula. Baba yule nakwambia amerelax, ni mnene, aenda kwa mshirika baada ya mshirika. Furaha leo nakuja kwako, nakuja kula pilau. Unapika pilau, mtumishi wa Mungu anakuja anakula. Kesho yupo kwa Amos. Amos nataka kuku, unapika. Kesho kwa Kilibuchi. Nyumbani hakuna chakula. Huyo mama amesimama anauliza maswali kwa mama wachungaji wengine, machozi yanamtoka. Ninyi wenzangu mnaishije? Nikasema ningekuwepo nikamwambia mama, jifunge mkanda, mimi sijawahi. Pole sana, ila mimi sijawahi, sijui vinafananaje kuwa hivyo. Kwa hiyo mume wangu akaniambia hiyo sio kwamba kwa sababu ni mchungaji, ni tabia yake. Ni mchoyo. Ni mchoyo, ni mtu ambaye hajali. Tulisema kweli kwamba sio kwenye mahusiano msipeane sio vitu. Lakini kweli mtu uje unakuja kuniona Kilibuchi huko na macho yako hivi ke hata biskuti. Eh? We. Mimi hakuna siku nilikuwa naipenda kama mume wangu siku alikuwa anakuja retreat. Aya. Najua ile siku naishi kidoni kabisa. Ataniletea vitu vya kula, ataletea vitu vya kuvaa. Yaani tu najua tu yani nasikia tu raha. Najua tu yani hapa mimi tayari na mpaka leo mume wangu yuko hivyo. Haonagi shida, anaweza katoka alikotoka huko, anaela nani huwa anakaa naye mara nyingi? Kilibuchi anajua, Dani anajua. Talemwa pia. Atatoka na bunda lake lote anakuja, Pastor hivi. Mume wangu ya nini? Ya kwako. You give me money, money. Nakumbuka okay, nilikuwa kuna kitu sina. Nikanunue sasa. Money is there. Lakini sisemi nini, nasema kwamba ni ile tabia mtu aone kwamba wewe sio mbinafsi, ujifikirie peke yako. Tayari una familia, kwa nini unajifikiria wewe peke yako? Wewe ndio ununue suti, wengine wavae nguo za mtumba. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine. Mwanamke anajisikia salama akiwa na mwanaume ambaye ni mtu anayetumia fedha vizuri. Ni mtu anayesimamia na kutumia fedha vizuri. Ni mtu ambaye anatumia fedha vizuri. Ni mwajibikaji, ni manager mzuri wa hela nyumbani. Inaleta utulivu, inaleta ulinzi kwa mwanamke. Sasa mwanamke anajua hivi, ila nyinyi kuna wanawake wanaishi maisha magumu sana. Tayari ana stress kwenye hiyo ndoa. Alafu mwanamume sasa ana addiction ya gambling, pengine ni mtu ana bet. Kwa hiyo na hizi wengi waga hawapendi kusema kwa wake zao. Anakuwa na zile addiction za kifedha. Mwingine ana beti. Wanafanya vitu vingi vingi, Mungu ni vingi sivitaji. Sasa mwanamke akianza kuona kwamba huyu baba ni mtu ambaye siwezi kumwamini na hela, inasumbua, yani ina stress sana. Pamoja na kwamba una personality yako ya kifedha, tulisema siku ile kwamba kuna personality za kifedha, kuna watu ambao ni spender, unaweza kupata mwanaume ambaye ni kweli anapenda kutumia fedha. Lakini at least ionekane kwamba ni mtu ambaye unatumia fedha kwenye mambo ya maana, lakini pia ni mtu ambaye una uwezo kukaa chini na kunegotiate kwa habari ya fedha ya nyumbani. Lakini mtu kweli unapokea mshahara, eti anasikia mtu amenyoa wote. Mungu mimi amenihurumia jamaa. We, mtu anaenda kunyoa mshahara siku moja, yani ile siku ampokea mshahara, boop, ana withdraw kama ulivyo. Anaenda bar. Anaambia nyie maskini wote kunyweni kwa hela yangu. Anaweka heshima bar. Alafu akirudi wanakuwa wapole. Mwingine anasema alikuwa na tabia eti akifanya hivyo akiona ameenda bar, anajipeleka polisi, anamwambia wamfunge, alafu anambia ampigie mke wake amwambie alifungwa. Yaani kwa mwanamke anatoka mbio mbio, hey, nimesikia mume wangu yuko hapa. Alifungwa, sio alifanya sio makosa gani huko sini. Namwekea dhamana. Unampa stress hiyo dada sana ukifanya mambo ya hivyo. Sana.
Hajui, yani you are not predictable ikija kwenye issue za hela. Ai. Sio issue kwamba una hela nyingi au chache. Ni issue ya uwajibikaji tu, ijulikane wazi kwamba hii hela imefanyika hivi. Lakini anaona kila hela ikija, kila hela ikija. Tena watu hivyo wanapenda tu kutumia kwenye mambo ya anasa tu. Mambo ya anasa tu. Mimi nilikuja kugundua hata kwenye maeneo mengi ya kula, wanaoongoza kula ni wanaume. Ndiyo. Mwanaume anafika sehemu kama pale hivi, pale Yunga pale pana sehemu kama kile kibaa fulani hivi. Nimeingia siku moja pale, nilikuwa nimetoka wapi kule dispensary kule Yunga. Nimefika sasa nikasema wewe ninunue vitafuno. Unakumbuka siku ile? Nakuta wanaume wanajichana. Hey, hakuna anayekula sijui maandazi. Ah ah. Wote kitimoto, ugali. Sijui nini? Nikasema Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume msiwe hivyo. Yaani kama unataka chochote sema nyumbani upikiwe. Kweli kabisa unaenda kula kuku mzima ba. Ukifika nyumbani unasema, unaambia hivi, siku hizi mimi sina appetite ya kula yani. Sijisikii kula mimi. Yaani tumbo langu sijui yani linajaajaa gesi sana, kuna namna. Lete tu kidogo labda nitakunywa juisi. Au nitakula hata tonge mbili tu. Tonge mbili umekula kuku mzima peke yako, kila moja ya kitimoto by yourself. Kwani kinashindikana nini kuambia wewe mama bwana kuna kilo moja hapa, pika vizuri nyumbani? Kwa sababu najua mtapata wanawake ambao hawajui kupika. Mimi kwangu napika mpaka makongoro. Uongo? Kila kitu napika. Yaani mume wangu akisema nataka nyama ya kuchoma, niko pale. Choma nyama. Nyama ipi? Unataka nyama ya kuchoma ipi? Foili? Unataka nyama ipi ya kuchoma? Supu napika. Mako napika. Kila kitu napika hapa nyumbani. Usiniambie mambo ya kwamba eti tu nenda huko ndio unakula kula huko. Ndio mnaenda huko mnakula vitu vya ajabu, wengine hata wana nini huko ndio mnakula vitu vya ajabu, unarudi hapa nyumbani mnakula vitu vya ajabu huko. Kila sehemu mnakula kula. Hapana. Watu wajue kwamba wewe ni mtu ambaye mimi nakumbuka babangu aliyenilea, babangu mlezi. That man is a gentleman. Hata aje hapo mpika chakula, nakwambia hapana, kula kwa mke wangu. Sijawahi kumwona. Mama anasema mimi nimeishi naye miaka karibu sasa miaka 20 ngapi umeishi? Mama mtoto wangu kwanza miaka 28. Anasema sijawahi kumuona amekula mgawani. Ukisikia mume wangu amekula mgawani, sijui imekwaje. Lazima aje nyumbani. Kwani nikisikia mume wangu ana njaa, najua ana njaa kweli kwa sababu halagi sehemu yoyote. Wewe unaweza kuguarantee hivyo? Wanapika tu yani kwa sababu watafanyaje? Wanapika lakini unajua wanaweza ka shakula ulikotoka. Na waangalia tu pale unawachora tu unapokula dagaa. Alaba koria dabazai. Haitakuwa fungu lenu kwa jina la Yesu aliye hai. Please love your wife. Penda mke wako. Jali mke wako. Thamini nyumba yako. Mume wangu anapenda kusema, anasema chochote ambacho unafanya saizi ukiwa kijana kwa habari ya familia yako kitakuja kutoka kule. Matokeo utapata kule ukiwa mtu mzima. Saizi una nguvu. Una nguvu saizi, lakini sasa naona Bishop Oyedepo anafundisha, anatembea. Miguu hainyenyuki. Anatembea hivi. Ila anafundisha lakini anatembea ni unaona sana nguvu. Ule muda wa hivi ule. Utagundua hapo sasa kwamba. Kwa hiyo jali sasa familia yako, jali watoto. Angalia nyumbani kwako wamekula nini. Kuna siku moja mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anatufundisha wachungaji, alipiga nondo siku hizi zilikuwa za hatari. Anasema inakuwaje nyumbani kwako watu waona nguo? Afu unasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Hawana chakula. Akasema mimi kwangu nina chakula cha, yani chakula miezi 6. Niko ni mchungaji. Nikasema najiconnect hivi vitu nikampa sadaka yule baba. Miezi 6. Yaani ikitokea leo nchi imefungwa, pa, anasema mimi kipindi cha Oktoba mimi sikuwa na shida. Watu wangu hawakutoka nje kabisa. Nina matunda ya kula mwezi kwa sababu yanaharibika. Lakini vingine vyote, maji ya kunywa, nyama, chochote miezi 6 kiko ndani. Ha. Aha. Mtu hivyo jamani, hata akizeeka akiwaje, unakaa naye, unakumbuka mambo aliyokutendea mlivyokuwa wapi? Ujanani. Hitaji la pili mwanamke ambao nafundisha leo, naomba nifundishe haraka haraka sana sababu muda umeenda sana, ni upendo. Basi niseme hivyo. Hitaji la kwanza tumesema kwamba ni ulinzi. Hitaji la pili la mwanamke ni upendo. Deep love or affection.
Hitaji la pili la mwanamke ni upendo. Deep love or affection. Wakolosai 3:18 na 19. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 na 19. Nasema ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Waefeso 5:25. Kwani maandiko kwanza afu ndio niweze kuongea. Waefeso 5:25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hapo nitaongea sana tu. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Na nimegundua kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Ukiona kitu Mungu anakisema kwenye neno, si ndio? Maana kile jambo ni jambo la muhimu sana kwenye maisha ya mtu anayesema kwamba afanyiwe. Anasema enyi wake watiini waume zenu, ni jambo la muhimu sana. Enyi waume wapendeni wake zenu, jambo la muhimu sana. Na ameongea lugha moja ya ajabu sana, lugha ya kimajukumu, ya kiwajibikaji sana. Anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. That is so deep. Kwa hiyo kama una uwezo kumpenda mke wako kama Kristo alivyopenda kanisa, jambo la kwanza lazima ujue Kristo amelipendaje kanisa. Kristo amekuja, Yesu amekuja duniani hapa, kanisa likiwa yani alijielewi, liko confused. Kwanza hakuna kanisa obviously ilikuwa wakati anakuja. Hakukuwa na kanisa, si ndio? Lakini akaanza kukusanya watu. Wengine wamkatae, wengine wafanye nini? Wengine kama Petro amemjua Mungu lakini bado akaenda kuvua tena. Yani hajielewi, yuko confused na maisha. Lakini bado analipenda hivyo hivyo. Amelipenda kiasi kwamba mpaka amekufa kwa ajili yake. Can you do that for your wife? Unaweza kufanya hicho kwa ajili ya mke wako? Kama huwezi, mtumishi, tulia kwanza. Kwa sababu ndoa ni majukumu makubwa. Ndio maana naambia watu ndoa ni majukumu makubwa, sio ya kuingia kwa miemko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amelipenda kanisa mpaka amekufa kwa ajili yake. Na mpaka leo anasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu ili atuombee. Kwa hiyo unapokuwa unasema mimi mwanamke nimemuoa, maana yake ni kwamba nilivyomkuta na hali yake ya kwanza, hawezi kuendelea kuwa hivyo hivyo. I should make sure kwamba ana improve, anakuwa bora, namboresha. Binti watu nikuta kidogo kidogo kuna namna yuko, saizi kidogo akae anaeleweka, avae vizuri. Kama ana mambo yake anataka kuyafanya, kuna sehemu anataka kwenda, kuna kitu anataka kuwa, nihakikishe anakuwa kile kitu. Najitoa kwa ajili yake. Na binti wa watu unimkuta ana rangi nyeupe kama nani, sio sema kama Grace Kichele vile. Saizi kama mimi. Hasa kama tu huwezi tu kumfanya ku maintain tu rangi ya mtu, utaweza ku maintain purpose lake na destiny yake? Utaweza? Eti utaweza? Na nimekwambia wanawake bwana, they are so amazing. Chochote ambacho unamfanyia kina reflect kwenye muonekano wake. Kabisa. Hakuna kitu mwanamke unamfanyia akakiweka huku. Hata akiweka huku kita reflect kwenye uso wake. Utamuona tu amepoteza nuru. Naambia bwana, siku hizi unapaka mafuta ya kolei. Labda baridi. Stress, sio baridi. Mbona sio zake tunapaka yanakolea? Na tukombea hii au tuko wapi? Je, unajua pana hapa Nzovwe pana vumbi sana, hamna. Chochote unachomfanyia mwanamke kina reflect, ana tabia ya kukileta, unakiona. Unamuona kabisa kwamba huyu mwanamke huyu anatitiwa vizuri. Kwa hiyo wanasema hivi ndoa bwana, ndoa mbaya ni kama moshi. Huwezi kuficha. Huwezi kufunika. Hata ufunikeje itotoka tu, tutajua. Na tutajua pia ni mwanamke. Kwa hiyo utabia kilibucha, mimi mke wangu nampenda, unamsifia pale mbele za watu. Na sisi hatuna, sisi wahenga. Tuka kama Priscilla na Akila tunaangalia tu. So you love your wife, eh? Sasa mbona yuko hivyo? Mwanamke akaa hivyo, wakana mume wake hivi, hata ageuke aongee hivi, amekaa hivi kama sanamu. Kama Robot Sofia yuko hivi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Unatakiwa kufika mahali kugundua kwamba unatakiwa kumpenda mke wako kilibuchi. Ijulikane wazi kwamba huyu baba anampenda mke wake. Ashawahi kunipa ushuhuda siku moja mume wangu kuhusu ndugu yake mmoja. Anasema kaka anafanya kazi za huko maporini, yani ni engineer huko maporini, maengineer wa barabara, si ndio? Anasema kila sehemu akifika wanamjua mke wake. Anasema mimi nimeoa na mwanamke mmoja, nampenda mke wangu. Wanaweza kukaa miezi mingapi hawajawahi kumwona na binti hata kumzingizia. Kuna siku ilibidi wamfuate nyumbani waende kumwona mwanamke huyu yukoje. Twende kwako. Kwani mbona twende wote, tunataka kwenda kwako. Kwangu, twende kwako. Kuna nini? Tunataka twende kumsalimia mke wako. Wasafika hapa sema, wewe dada, mume wako anakupenda. Mimi mke wangu nampenda, sema tu najua yani kuna namna tu. Wewe tangu Yesu amekupenda tumeona umebadilika. Ulikuwaga ueleweki, saizi ni mtu smart. Yesu amekupenda. Ila mke wako tu ndio yeye yule jana, leo na hata milele. Eh? Aha, kala bagabaya. Usituambie mimi mke wangu basi tu, yani kuna namna. Mtu tu kumposti mke wake kazi. Kumuongelea kwa watu kazi. Wakitoka namwambia tangulia mbele nakuja. Ikitokea basi lazima amseme. Nasikia nimekuja hapa na mwenzangu. Mwenzangu. Nani mama nanilia? Mama nanilia wapi? We kabla hajazaa si alikuwa ni mke wako. Sasa kumuita jina lake hata jina zuri tu unaweza kumuita. Mama nani, mama nani, mama Beata. Sogea. Na kwa nini umekaa mbele amekaa nyuma? Ka watu mimi sitaki waone kama nimekaa na wewe. Kwani mnakuwa mna shida gani? Kabinti katu kama jikunyata maskini kama jikunyata tu hivi. Yaani mwe. Jamani mabinti naambia kweli, msiingie kwenye ndoa za namna kwa jina Yesu aliye hai. Ndoa mtu shida kupumua. Kila kitu, yani anatafuta tu namna ya kukuseparate na yeye, yani uonekane kama mko mbali mbali, amko pamoja. Jaribu kuposti picha yake na wewe aione, utashangaa. Nani mimi mambo ya mtandao siyapendi mimi. Mimi sipendi maonyesho bwana. Wewe kama ndoa siweki tu ndani. Kwa lazima watu wajue. Lazima wajue. You are my husband. Mimi kweli siposti picha sana, si ndio? Lakini kwa kweli mume wangu akiniposti fikiri sipendi. Napenda. Endelea kuniposti mtumishi wa Mungu. Najisikia vizuri. Niposti. Ni kwa sababu mimi najua kwamba sina mwendelezo. Nenda nikaposti leo, ndio posti tena. Kwa hiyo haina haja. Lakini yeye ni mtu najua anapenda hivyo. Kwa nini niweze kumzuia? Mimi sitaki bwana, wewe unajua yani una nini unachoficha? Unataka nani asikuone? Bwana Yesu asifiwe sana. Ushahidi kwamba unampenda mke wako, vitu ambavyo tunataka kuviona kama kweli unampenda mke wako. Jambo la kwanza, tukitaka kujua kama unampenda mke wako, utatumia muda wa kutosha naye. Spend quality time with your wife. Mtu anayempenda mke wake ni mtu ambaye atatumia muda wa kutosha na huyo mwanamke. Atatumia muda wa kutosha na mke wake. Tukitaka kujua kama unampenda Mungu, tunaangalia unampa Mungu muda upi. Ni hivyo. Kitabu cha Marko sura 3 mstari wa 14 anasemaje? Anasema Yesu akawaita wale mitume ili wapate kuwa naye. Jambo la kwanza. Jambo la pili, aende awatume. Na wao wakajua hiyo sheria. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 anasema kulipotokea ile dispute kwa habari ya mgawanyo sio wa chakula na nini, walisema tafuteni watu, sisi tutadumu kulihudumia neno na maombi. Huo ni ushahidi wetu kwamba tunampenda Mungu. Najua mimi Mungu nampenda, lakini Yesu hizi niko busy sana. Yaani nikitoka umpendi Mungu. Mtu unayempenda Ikilia simu hivi. Mimi ndio nashangaa mtu anakuambia eti mtu niko naye kwenye mahusiano hii wiki hajanipigia, namwambia sitakwambia kila kitu. Sitakufundisha kila kitu. Mtu nampenda. Nikiamka baada ya Mungu anafuatia Pastor Eskaka. Tangu tuko kwenye chumba sina hivyo hivyo. Ehe. Baada ya prayer. Cha pili, chukua simu. Na nilikuwa na distance relationship mimi. Kwa kama una mtu ambaye yuko mbali njoo nitafute. Mimi ni expert kwenye hilo eneo. Baba, Bwana asifiwe. Umeamkaje? Za jana. Na tunaanza kuongea, maongezi yanakuja automatically. Mtu ni mtu wako, mko kwenye mahusiano, ila vya kuongea mna download. Eti mnaanza tu una force, yani mtu una force maongezi. Mimi tu na Pastor Upendo tukianza kuongea hatunaga point. Waulize hao, tunalala ngapi? Hatuna point, ni rafiki yangu yule. Mimi kuna namna tu nikimuona najisikia vizuri, naanza kuongea naye, namwambia mambo yangu, changamoto zangu, nilivyofanya vizuri, namna ambavyo naendelea, namwambia sembuse mume wangu. Nianze kutafuta cha kuongea hivi hapa sasa nisemaje? Niseme jana tujifunza sio Efeso, sina vya Efeso mimi. Tunaanziaga popote, tunaweza kuongea tukaamka asubuhi, ha ndugu yangu nakwambia jana, yani tukaanzia popote kuongea. Mtu unampenda, unaanza kuwaza hivi niongee naye nini? Au utakia umekaa kidogo, nani? Nafika hapo nanilia, nafika hapo kabla mara moja. Jioni hiyo ndo arudi. Alikwambia mnakaa wote, si ndio? Akienda kabla jioni. Ashapata ambao wana maana kuliko wewe. Ndio nishawaambia mabinti. Mume wangu kwake akitaka kufunga, kwa mfano mimi, ngoja nitapa mfano miwili, wa kwangu na mtu mwingine. Alikuwa anataka kufunga mfungo mrefu. Ananitafuta. Ile siku ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Nafunga 3 kavu au labda 7 au 5. Kwa hiyo nitakuwa siwezi kuongea. Na mimi naelewa, naambia mna shida, Mungu akubariki, Mungu akutangulie, uwe na mfungo mwema. We are done. Kwa hiyo occasionally nitamtafuta, unaendeleaje? Salama, basi. Ila najua alishaniambia. Wewe wa kwako sasa. Mwingine wa kwake alikuwa anaenda mlimani, anafunga siku 21 kavu au 30. Anamwambia, wako kwenye mahusiano, naenda mlimani, sitakuwa na simu. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia ili usipate hofu yoyote. Wa kwako sasa ni wewe ndio unajiongeza. Sasa hivi atakuwa darasani au atakuwa ni wewe ndio unajiongeza. Na hujashtuka tu mpaka leo. Hujashtuka tu kwamba hapa kuna jambo haliko sawa hapa. Hapa kuna jambo haliko sawa. Mtu unampenda, unajiforce kumuongea. Nakupenda. Asante. Haiwezekani. Tukipendana tunataka kuwa pamoja. Kuna kipindi mpaka tukaanza kusema na mume wangu, kwa sababu akija retreat alikuwa anakaa siku 2. Kuna siku nikaenda kumdai kwa baba, nikamwambia namuomba Pastor Eskaka akabaki. Nimemkumbuka we. Namuona mara 3 kwa mwaka, siku mbili mbili kwa mwaka mzima, namuona siku 6 tena kwa mbali mbali. Alikuwa mchungaji, mimi mtu wa kawaida, kwa hiyo sikai kule mbele. Alafu ndio nikamwambia, yani mimi sio kwamba simpendi mke wangu au mume wangu, lakini kuna namna bwana tunapeana space. Hamna vya space. Kuna namna tu. Kuna kitu yani hakipo. We, mimi kuna mtu nataka naye zaidi ya mume wangu. Na wanaambia nenda kwa mume wangu jamaa. Na kana dakika 10 20 nusu saa. We. Nenda kwa mume wangu. Divine. Nenda kwa mume wangu. Ulitukuta nenda kwa mume wangu. Mume wangu akisafiri siku ngapi? Kuna siku moja akasafiri akaniacha nyumbani, nilikuwa mjamzito. Eti ya gari, sijui nimechelewa kuamka, sijui limefanyaje. Nikamwambia hivi, mtumishi wa Mungu, sielewi chochote. Ninachokutaka usiku uwepo nyumbani. Siku 4 huko sehemu sijakuona. Unasema tena leo ulali huko. Sijui alipanda gari gani. Anasema alipanda gari, mlango wake unafunga na komeo. Akafika nyumbani ameloana, yani amejaa vumbi. Lakini nikamwambia mimi bwana, mimi kwenda kukuona bwana hapana. Mimi Mungu hata akienda tu hata mucha sia bwana tayari hata yeye. Nimeenda tu saluni. Dakika ngapi? Hata nusu simu yangu hapa. Mke wangu, nimesha kukumbuka uko wapi? Ulisema utarudi saa 6, saa hizi saa 9.
Nimekukumbuka, uko wapi? Naambia bado nipo nasuka. Ah. Kwa hiyo urudi saa ngapi? Yaani kama vile nimeenda si wapi. Sasa wewe unashangaa mtu kweli unakaa wiki jamani, wiki mbili. Mbona ameshakuacha wewe hajakwambia tu, amekuacha kwa siri. Amekuacha kwa siri hajakwambia tu. Anakuogopa. Jiongeze. Jiongeze. Utateseka kwenye ndoa, utateseka mtumishi. Utateseka sana. Tena wanawake utateseka. Wewe ni mtu ambaye uko so relational, unapenda hiyo namna mnakaa na mtu. Ah, mimi wangu Mungu akubariki kaka. Na sasa nakushangaa mwenzako kila muda yuko busy, mara sio ameenda kabwe, sio ameenda wapi. Wewe unabaki nyumbani mpweke. Kwa sababu mwenzako ana company, akaenda kwenye mpira company, kazini company, sio wapi company, unabaki wewe peke yako pale nyumbani. Unakaa hivi tu. He? Mtu anayekupenda ata spend time na wewe hata saa hizi kwenye mahusiano tu. Sikwambia ati nilikuwa busy na moduli najua. Bwana wewe. Kusoma umesoma wewe peke yako. Jambo lingine la kuonesha ushahidi kwamba unampenda huyo dada ni uwezo wa kusamehe kwa haraka. Ila leo uwezo wa kusamehe kwa haraka. Forgiving easily and generously. Hey mama, yule mkaka nilimkosea wiki ya pili hii apokee simu yangu. Wewe ukienda kuomba msamaha kwa Mungu huwa anakupa siku ngapi? Niambie nani ambaye ashinda kuomba msamaha kwa Mungu akamwambia baada ya siku 7 ndo nitakusamehe mimi? Simtanie. Nani huyo? Nani? Kwani wewe unadhani kwamba una deserve kumtreat mtu namna hiyo? Akae wiki 2, 3, mwezi. Wengine anakuambia na nini? Na kufanyia nini? Probation sijui. Na jamani. Watu wanapitia mahusiano na drama. Siku 21 za maangalizi. Mimi ukiniangalia ujue ndio imeisha hiyo. Kwa heri mama Jeni. Siku 21 unaniangalia? We nani kati ya Mungu na Mungu we kati ya nani we? Nimefanya nini? Nimekuua kwamba unasema unisamehe. Lakini kwa nini watu tunakuwa tuko hivi? Alafu anasema nampenda, sema tu nataka nimpe nidhamu, namnidhamisha. Mwalimu wa nidhamu. Haya, endelee. Jambo lingine, tukitaka kujua kama ni mtu ambaye utaweza una ushahidi kwamba unampenda huyo mtu, ni uwezo wa kumtumikia, serve na kujitoa, sacrifice. Ni uwezo wa kumtumikia huyo mtu, serving that person, na kujitoa, sacrifice, kujitoa kwa ajili ya huyo mtu. Unaweza kutumikia mtu na kujitoa. Nitaongea msije nitawaelekeza what does that even mean. Kwa wanawake serving inakuja rahisi sana. Yaani kwa sababu sisi tumelelewa hivyo. Sisi tumefundishwa kuserve tangu ukiwa binti mdogo. Akija mtu mgeni nyumbani, mimi ndo nampokea. Karibu, karibu kae. Utakunywa soda gani? Kama anakunywa soda, naenda jikoni mbio mbio, napika kaugali haraka, nakuja natenga pale. Sisi kwetu serving inakuja rahisi. Kwa wanaume wengi wamezoea kuwa served. Kwa hiyo kwake yeye kumsaidia huyo binti kitu sio kitu kinakuja rahisi sana. Lakini ili tuone kama unampenda huyo mtu, at least saidie. Kwa mfano mimi wakati mume wangu anioa bwana, kwa kipindi fulani hivi, wakati niko mjamzito, mimba yangu ilikuwa ina kuna namna ilikuwa, sina kumbuka kipindi kile, kuna namna ilikuwa yeah. So sikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana kwa wakati ule. Alikuwa anajifungia uzuri, tulikuwa nyumba tulikuwa nakaa ilikuwaga self contained, yani hata choo cha ndani pia kiko ndani ya nyumba. So anajifungia kule choo cha public kule, anafua. Anafua akimaliza ili watu wasijue kama alikuwa anafua, ananiambia kaanike. Kwa najikokota pale, naenda naanika nguo narudi ndani. Kitu pekee nilichokuwa naogopa asipike chakula. Kuna siku nilikuwa sina nguvu, nikamwambia mimi nilikuwa napenda sana ugali wakati niko mjamzito. Sasa tumetoka kliniki eh? Nikamwambia mimi nachambua mboga, wewe anza kupika ugali. Amechukua anafanya gi gi. Niko ugali tuweze kula. Ugali tusonge hivyo. Sasa mimi pesa mimi sijui ngi ngi.
Lakini at least nione mtu anaona kwamba anakujali, anakusaidia baadhi ya vitu, kwa sababu ni kweli kuna wakati ambao unafika wakati ambao unakuwa unahitaji msaada. Hasa mtu yeye kazi yake anajua yeye ndo the King of Kings and Lord of Lords. Anataka awe served yeye peke yake. Kila kitu wewe ndio ufanye pale nyumbani. Yuko amekaa zake kwenye TV. Ndio maana mnafanya wanawake wanaanza kuwa na hasira. Bora angekuwa amekaa nyumbani. Wewe mtoka kazini, yeye mtoka kazini. Na dunia siku hizi ilivyokaa hivi. Unafika nyumbani unavua viatu, unakaa kwenye kochi unaanza kuperuzi. Yeye anaingia jikoni. Anatoa pochi, anaingia jikoni. Pika chakula. Angalia watoto. Sijui na nani pale. Mpaka aje kulala amechoka. Sasa hata kale katoto tu kukaa nako bwana, kaa nako katoto, ingaje mume wangu naye siku hizi anajifunza. Zamani kwani nikimwachia mtoto kuna unakaa naye lakini kuna namna na kuja kuta ni kuna amefanya tu janga fulani pale ndani. Au amemsahau, yani amesahau kama alikuwepo. Uta labda dia amelala chini. Yaani amelala usingizi chini. Yuko wapi? Alikuwa hapa. Lakini at least inanisaidia kwa sababu nakuta wakati mwingine anahitaji huo muda. Mchungaji na mke wako naye atahitaji muda wa kujijenga. Niko pale pale na wachungaji. Atahitaji muda wa kujijenga. Mume wangu anaamka asubuhi, anafanya prayer, tukimaliza prayer anaanza kushika Biblia yake anasoma. Kuna siku ananiambia amesoma sura 30, niko baba, have mercy on me, sura 30. Sasa huyu tena mimi nikija nikamwambia bwana, nataka labda kaa kidogo na Divine, nataka nipate muda hata mimi labda kusoma kitu na nini. Haiwezi kuwa ni mtu asiyekuwa insensitive kiasi kwamba hata kunisaidia kukaa na mtoto hata lisaa tu. Lakini unaona mwanaume anaweza kufanya hivyo. Nani amekwambia unaweza kuosha vyombo? Unaona mimi ni dada wa kazi. Hajasema wewe ni dada wa kazi. Hakuna kitu unafanya ambacho kinafanya wewe uwe mwanamke. Kwamba ukishika sahani uoshe inafanya unavaa sketi? Hamna. Hamna. So jifunzeni kuwashikia watu, kuwapunguzia majukumu. Naambia nyie kuwa mama sio kitu rahisi. Niamini mimi. Sio kitu rahisi. Sio kitu chepesi. Yaani mimi kuna kipindi nikasema jamani, hizi ndoa ambazo mabinti wanakimbilia hizi, sijui niwaambie nini ili waelewe. Umetoka kujifungua, wengine wanajifungua mpaka kwa Caesar. Yaani bado hata mshono sio hata hujakauka siku ile ile anatakiwa anyonyeshe mtoto masaa yote. Ndiyo. Masaa yote anakaa na mtoto pale, hakuna kulala. Kidicho baada ya kila lisaa kimeamka, kila lisaa kimeamka, kila lisaa kimeamka. Kwa hiyo unakuta mtu yani ukimwona hivi yani amechanganyikiwa, hajielewi. Ana maumivu, ana uchovu, bado halali, apumziki, na wewe na unaongeza na vya kwako. Kuna mwingine akamwambia mke wake, kwani wewe ndio wa kwanza kupasuliwa, kufanyia operation? Kwanza umpasua kwa sababu wewe ni mzembe, ni mvivu. Nikamwambia ni maana watu wanakufa haraka. Ndio maana wanakufa mapema. Ndio maana watu wanakufa mapema. Huwezi ukamtendea mtu hivyo afu ukabaki salama. Biblia inatuambia Mungu anachukia watu wanaofanyia watu wengine mambo ya hiana, hasa wake zao. Huwezi ukamfanyia mtu hivyo. Ile kwamba hicho kitu hakijapita kwenye mwili wako hakimaanishi kwamba hakiumizi. Wanawake bwana, Mungu tu awabariki kuna wakati. Sisemi kwamba nasema vibaya wanaume, nawaambia uhalisia. Mtu kashika mimba miezi 9. Hivi unajua mimi kuna miezi nilikuwa silalagi. Nilikuwa silali. Yaani kila hivi naona mtoto ame occupy kila kitu kwenye mwili wangu. Kwa hiyo sipati usingizi. Kwa hiyo mimi ukiniamsha saa 8 nimeamka, si unakumbuka? Saa 8 niko macho, saa 11 niko macho, saa 5 niko macho. Nilikuwa silali. Alafu nikija kwenda kujifungua ndio ikawa ndo kabisa. Yaani usingizi unausikia tu kwa majirani. Kitu pekee nilikuwa nafanya nilikuwa tu nikitoka akilala Divine natoka nje nikaombe. That's my sanity. Niwe sawa. Naenda kutembea tembea nafanya mazoezi naanza kunena kwa lugha. Niwe sawa kwa sababu I don't feel myself. Nikavyo kuna mtu amechomolewa alafu nibaki sasa mimi naelea tu hivi sijielewi. Alafu mtu wa namna hiyo bado unamuongeza na stress zingine. Lingine naweza nakwambia sasa kwa sababu yeye amejifungua mimi sasa itakuwaje? Anza kutafuta wanawake huko nje. Ila haya. Hasa mimi ningefanyeje? Mimi muda wote nimekaa, hakuna kinachoendelea. Yeye kwake kinaendelea nini? Wewe si una afadhali kwamba hata kazini unaenda? Si una afadhali kwamba na usingizi unalala?
Kuna mwenzako amekaa, kuna mtoto mwingine nyie wa mama. Oh, wanawake ni hatari. Ukioa mwanamke jamani, jitahidi kumpenda tu kabisa. Yaani mpende kabisa. Huwezi kumpenda binti wa watu usimchukue. Mtu anazaa mtoto yuko premature. Hao wanafanya kazi medicine wanajua. Yule mama jamani, kitoto kile anakiwekea hapa kwenye kifua chake hapa. Wengine miezi mitatu, wengine hata zaidi. Anakaa hospitali miezi mitatu na kile kitoto kikue. Hawalalagi. Kuna mtu anapandisha zile ngazi za Muhimbili, anasinzia hivi. Naambia mama utaanguka. Amechoka. Kila baada ya masaa mawili yuko pale kukamua maziwa akapeke katoto. Anarudi nyumbani, baba amtembea na usigeli. Ndio nawaambia jamani, tafuteni wanaume wenye utu, wenye conscience, wenye dhamira njema. Watu ambao bado Mungu yuko ndani yao. Kwa sababu unaweza ukafa mtu kwa depression. Sasa umfika nyumbani mwenzako amempa mimba. Sasa wewe una nini ufiele ule. Amempa mimba mtu mwingine. Haitaki kuwa hivyo. Mhurumie yule dada, amepitia vitu vigumu, hajakwambia tu. Uchungu tu, mtu anasema akakwambia uchungu, watu wanakaa uchungu wiki nzima, mtu anaumwa, unakuja. Alafu anakuja eti akwambia, kwani wewe ndio wa kwanza kujifungua? Kwamba ndio ushinde kufika hapa, ushinde kufanya kazi. Naambia kaka. Nilikuwa naambia mume wangu, ingalikuwa wanaume wanazaa, dunia hii tusingekuwa wengi. Kila nyumba kwa mmoja mmoja. Maana akijifungua mmoja tu basi arudi. Mimi si wana muona mume wangu hadi ukisema pesa anambia najisikia kuumwa. Ui, asunge nasikia kuumwa. Sijisikii vizuri pastor hivi. Pastor hivi, sijisikii vizuri. Pastor hivi, mpaka sema mwe, kwani ugonjwa kwani usingekuwa hata uje kwangu? Maana mimi siongei chochote. Pastor hivi sijisikii vizuri. Pastor hivi, Pastor hivi, tumbo langu halijisikii vizuri. Alafu ndio huyo ashike mimba tatu. Haiwezekani. Moja. Kalo za bahati. Lakini si mnanielewa eh? Jambo lingine, lazima usiwe mtu ambaye ni mbinafsi. Mwanamke anataka kuona mtu ambaye sio mbinafsi, hajifikirie peke yake. Anafikiria na familia yake, anamfikiria na mwanaume na wewe mwanamke. You are not selfless, you are not selfish, you are selfless. Wewe ni mtu ambaye unafikiria yule mama kwamba natakiwa nifanye nini? Nimsaidie na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimsaidie na yeye. Anasikia unasema mimi naenda masters. Anajua labda naenda kumwambia na wewe unataka kwenda wapi? Anashangaa umetulia tu. Naenda PhD. Ah. Sio naenda kufanya kozi gani? Kwani mimi kwani alinioa aliona sina cha kufanya yani? Ili kama tujue kama unampenda mke wako, lazima uwe mtu ambaye sio mbinafsi, una uwezo wa kumfikiria na yeye. Hivi mke wangu wewe unataka kufanya kitu gani? Ulikuwa na mpango gani? Mtu ulimoa alikwambia bwana mimi nataka nikajifunze designing. Mwaka wa 5 huo sasa. Ila wewe ndio unaongeza tu masters, PhD, course ya leadership, mara sijui kitu gani, financial sijui nini. Wewe tu, wewe tu, wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ambacho nilikuwa kusema hapa. Okay, sawa. Sawa. Nilichotaka kusema ni kwamba jambo ambalo nilikuwa kusema hapa kwamba tusiwe wa binafsi. Yes. Kama unasema kwamba nampenda mtu, punguza nini? Ubinafsi. Mfikirie na yeye, muwaze na yeye. Alikuja pale akiwa na ndoto zake. Na maana ni muhimu mkiwa kwenye uchumba muongee. Zungumzeni tujue kwamba wewe una mipango gani na mimi na mipango gani. Umemwoa binti wa watu alikuwa hajakwambia kumbe ana mpango wa kwenda sijui masters wapi. Sijui anataka kufanya kitu gani. Amekuja kwako. Umemfanya kuwa mashine ya kutotelea tu watoto. Basi. Msaidie awe bora, msaidie awe mtu wa maana. Kwa sababu hiyo pia nayo inakusaidia na wewe. Hakuna namna wewe unaweza kufanikiwa kabla huyo mwanamke hajafanikiwa. Ukiwa mchungaji the same. Msaidie huyo dada awe bora. Yule mwanamke, Biblia inasema kwamba mwanamke mwema ni taji ya mmewe. Kabla mtu hujamuona mtu unamuona taji yake kwanza.
Kwa hiyo tukimwona mke wako unajua kilibuche pale kuna namna amepiga vizuri au vibaya. Tunajua kabisa. Msaidie awe bora. Wewe unajua vitu, kwa nini hajui? Wewe unajua kufundisha, kwa nini hajui kufundisha? Hata kama hafundishi. Wakati nakuja hapa nani alikuwa anajua kama najua kufundisha? Obviously hamna. Kwa sababu nilikuwa sifundishagi, nilikuwa nikalia zangu tu. Kama shemasi. Nilikuwa sifanyi chochote, nijikalia tu. Lakini naona mume wangu ambavyo anajua kunipush. Bwana, nimekununulia kitabu fulani. Nimekulipia kozi fulani. Unajua anaona hadi aibu kwamba kwa hiyo nilipie kozi mimi nisisome. Anunue kitabu nisisome. Hapana. Anakisha umekuwa bora. The same. Wewe ni mtumishi wa Mungu, hakikisha mke wako unachokijua, hata kama hatajua kila kitu, lakini kuna kiwango ajue. Inasaidia sana. The same, mtu mlianza naye mke wote mko kwenye level moja. Wewe una degree ana degree. Ukiongoza wewe masters naye ongeze masters. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ukianza kwenda sana kuliko yeye, utafika wakati unaona yeye hakufai. Si unasikia mtu anakuambia mimi huyu mwanamke hatuendani. Sio level zangu. Na yeye dada, ukiona mtu akupambanie, jipambanie mtumishi, maisha ni ya kwako. Sha. Hamuendani na nani? Mimi tunaendana mtumishi. Tunaendana mpaka nikiwa mzee tunaendana. Tunaendana. Yaani utake usitake tutaendana. Ukilala mimi naamka kuomba. Maana najua mwenzangu na muda mwingi wa kuomba mimi sina. Kwa napunguza muda wa kulala, nikalala saa 9 nishaamka. Naenda zangu sebeni karaba shada bagada. Naongeza uwezo. Malobra da bagada. Naongeza uwezo. Kwa sababu najua nikikaa nikarelax, huyu atakuja kunipita. Na akinipita ataanza kuona mimi sio ligi yake. Si ndio hivyo? Mimi huyu hanifai. Yaani siku hizi yani hatuendani. Hawaendani kwa sababu kuna mmoja amepanda sana, kuna mmoja yuko pale pale. Kuwa na huyo mtu kwenye maeneo yote, ufahamu, akili, anachojua jua. Naambia mabinti hapo, jipambanieni, anachojua jua. Kwa sababu kuna wakati sio kwamba anakuwa hataki, lakini wewe una majukumu ambayo anakufanya anakuconstrain usijue vitu. Tafuta muda, tenga muda, bana muda mpaka upatikane. Mimi nafikiri kwa nini siku hizi watu hatulali? Nafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu najua nina mtoto na wanakuja wengine, wakifika watatu ndio kabisa. Hata muda ule usema hivi nifanye, unakosa mtu. Kwa hiyo lazima nibane muda, nijihakikishe kwamba na mimi pia nakuwa nini? Bora kwa gharama yoyote. Mume wangu hajakaa ananiambia, mwakani naenda masters. Asipokaa naenda PhD. Na kuna course nataka nisome. Ninunue kitabu fulani. Nataka nisome. Kuna course wanatangaza naomba nilipie. Nataka kuwa bora. Lakini hiyo inakuja kama mwanaume tu atakuwa sio mbinafsi. Kuna mtu ameelewa asubuhi ya leo? Naweza kusimama kwa miguu yako. Nimepiga muda mwingi. My God. Yeah. Ndio dakika 25 hizi mume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwa uchache umegundua kwamba kumbe tukisema mtu umpende mtu sio issue kusema nampenda. Matendo. Kwa hiyo asubuhi ya leo kwa dakika chache nataka wewe ambaye uko hapa mkaka jiombee. Nimegundua, nilikuwa naambia mume wangu sema, nikamwambia mume wangu kumpenda mwanamke kama Mungu anavyosema ni neema. Sio rahisi. Kama Kristo, we. Kristo alikuwa sio mwanadamu pekee, alikuwa ni Mungu pia. Ilikuwa ni neema. That is divinity, ule ni uungu. So jiombee Bwana Yesu, mwambie Mungu naomba neema.